Wa layalin ashri. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteua katika zama, katika muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anateua baadhi ya zama au muda kuwa bora kuliko muda mwingine, na muda au zama zinazopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi minne mitukufu. Na katika miezi minne mitukufu, mwezi unaopendeka zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi wa mfungo tatu, Dhulhijja. Na katika mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, masiku 10 yale ya mwanzo yanapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku mengine. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaapia masiku hayo katika Qur'ani pale aliposema walfajri, naapa kwa alfajiri, walayalin ashri, na naapa kwa masiku 10. Anataja Ibn Kathiri kupitia kauli ya Ibn Abbas, hiya layali al-ashri al-awwal min Dhilhijja. Katika tafsiri ya Ibn Kathiri anasema hayo masiku anayoyaapia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa kwa masiku 10. Masiku hayo ni zile siku 10 za mwanzo za mwezi wa mfungo tatu. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala afdalu ayami dunya ayyamul ashri. Katika riwaya inayosimuliwa na Jabir ibn Abdullah anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, siku bora za dunia, siku bora za dunia ni zile siku 10 za mwanzo za mfungo tatu. Kwa nini? Kwa sababu fiha yaumu Arafa, ndani ya masiku hayo kuna siku bora katika siku zinazochomozewa na jua, siku ya Arafa. Lakini pia kuna yaumu tarwiya, ipo siku wanaita yaumu tarwiya, siku ya 8 ya tarehe ya mfungo tatu. Lakini pia ndani yake kuna yaumu nahri, ile siku ya kuchinja, yaumu Idil Akbar, siku ya Idi kubwa. Masiku haya yanachangia kwa sehemu kubwa sana.